Kumtolea Mungu kila ambacho Mungu amehitaji, Mungu huleta vitu katika maisha ya mtu. Kuabudu sio kulia, kuabudu sio kuomba. Kuna tofauti ya kuabudu na kuomba. Inahitaji tu moyo wa mtu anayeabudu Mungu kwa roho na kweli. Nimekuja siku ya leo kukuhimiza kwamba tunastahili kumwabudu Mungu na tumwabudu Mungu ndani ya mioyo yetu. Kuabudu sio kulia, kuabudu sio kuomba. Kuna tofauti ya kuabudu na kuomba. Kuna tofauti. Kuabudu Mungu ni mtu kujitoa katika moyo wake, mtu kumpenda Mungu kwa moyo wake wote ni tofauti na kuomba. Worshipping is different from praying. When we pray, we are not worshiping. When we worship, we are not praying. There's a difference. Praying ni kuchukua hoja zetu kumpa Mungu, na kuabudu ni kuachilia mioyo yetu kwa Mungu. Wapendwa, kuna vitu tatu katika maisha ya mwanadamu ambavyo mwanadamu hastahili kuvikimbia ama kuviacha. Mwanadamu hastahili kuvitoroka. Kitu cha kwanza ni Mungu. Mwanadamu hastahili kuachana na Mungu. Tumeumbwa ili tukaweze kumwabudu Mungu, na Mungu anasema kwamba mniabudu mimi peke yangu. Jambo la pili, the man of God, kuanzia kuwekwa misingi ya ulimwengu huu, kuanzia mwanzo wa ulimwengu, popote ambapo Mungu aliinua madhabahu yake, aliinua na kuhani katika hayo madhabahu. Ndiposa tunaposoma maandiko, Mungu kila mara ananena na watu wake kupitia makuhani ambao ameinua. Kitu cha tatu ambacho tunajifunza ni destiny, hatima. Kuna vitu ambavyo Mungu ataachilia kwa maisha yetu iwapo tutajitoa ndani ya mioyo yetu kumwabudu yeye. Lakini punde tunapoachana na kumwabudu, hatima zetu zinaharibika. Kuna baraka ambazo Mungu anatumia hata kuhani wako kutamka katika maisha yako. And if at all hakuna mahusiano, inamaanisha kwamba hakuna kitu ambacho unapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma kitabu cha Mwanzo mlango wake wa 22 kuanzia penyewe hadi 4, Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba chukua mwanao, enenda ukanitolee kama dhabihu ya kufanya nini? Kuteketezwa. Mwana ambaye amekuja kwa umri ambao mwanadamu hawezi akatarajia kupata mwana, lakini Mungu bado anamuomba. Inahitaji tu moyo wa mtu anayeabudu Mungu kwa roho na kweli, ndiye anayefanya kitu kama hiki. Ibrahimu anaonyesha ujasiri na upendo wake kwa Mungu kwa kukubali bila kuuliza Mungu swali lolote. Biblia inasema kwamba akamweka mwanawe Isaka kwa punda, wakatoka. Hatimaye Ibrahimu alipofika pale pali ambapo ilikuwa akamtoa Isaka kama dhabihu, akatandika kuni, akawa tayari kumteketeza Isaka. Ndiposa Mungu anamwambia geuka, tazama nyuma yako. Akamwona kondoo, akamwambia nimetambua moyo wako, badala ya Isaka ukamteketeze huyo kondoo ambaye amefungwa nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa tayari kumheshimu na kuheshimu sauti ya Mungu na kumtolea Mungu kila ambacho Mungu amehitaji, Mungu huleta vitu katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kondoo anakuja badala ya Isaka baada ya Mungu kutambua uaminifu wa Ibrahimu. Huko ndio kuabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today the church is claiming to worship God, but we are not worshiping from our hearts. Je, leo na moyo kama wa Ibrahimu? Moyo ambao Mungu anaweza kukuitisha kitu cha dhamana, kitu ambacho nakipenda, ukaweza kukitoa.
Kwa ajili ya Mungu. Leo hii Mungu akakuitisha kitu ambacho nakidhamini sana kwa maisha yako. Are you ready to give? Hatujampa Mungu nafasi katika mioyo yetu. So we need to worship God kutoka ndani ya mioyo yetu, kumwambia Mungu jinsi alivyo mkuu, kumwambia Mungu jinsi yeye ni wa ajabu, jinsi yeye hafananishwi wala kulinganishwa, jinsi ambavyo matendo yake ni ya ajabu. Inahitaji moyo wako. It is a sacrifice. Mungu anahitaji tukamwabudu na vitu ambazo ametupa. Watu wanataka kuabudu Mungu lakini wasimwabudu na mali zao. Yaani kabisa utajiri ambao Mungu amekupa, mtu hayupo tayari kutumia ule utajiri kumwabudu Mungu. Kuabudu Mungu bila rasilimali zetu sio kuabudu Mungu. Mungu tunamwabudu na vitu ambazo ametupa, iwe watoto, iwe mali, iwe mifugo, iwe mazao ya shamba. Tunaabudu Mungu na vile vitu ambavyo amefanya nini? Ametupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why Ibrahimu anamtoa Isaka ikawe sadaka, tena sadaka ya kuteketezwa anapomwabudu Mungu. Learn to worship your God with something that touches your heart. Kitu ambacho unatoa ndani ya moyo, yani kitu ambacho hungependa kutoa, lakini kwa Mungu unakitoa. Mtu ndiposa kamwabudu Mungu kwa roho, anahitaji kutambua zile nguvu ambazo Mungu ako nazo. Mungu ana nguvu juu ya mauti, na ndiposa hata Kristo mwenyewe anawaponya watu kwa jina la Baba yake, anafanya miujiza na ishara kwa jina la Baba yake. Mungu ana nguvu, na tutamani sana tukamjue Mungu tunayemwabudu. We value our Creator when we worship in the Spirit. Tunapoabudu kwa roho, tunatambua kwamba ni mtu wa dhamana sana katika maisha yetu. Yaani bila yeye hatuwezi. Katikati ya vitu vyote ambavyo mwanadamu atahitaji, Mungu ni mtu wa kwanza. Ndiposa tulale tuamke, ndiposa tutembee, ndiposa tufanye shughuli zetu, tunamhitaji. Yeye ni wa dhamana katika maisha yetu. Kwa hivyo kwa chochote ambacho uko nacho, ni lazima kwanza utangulize Mungu na kumwambia Mungu, kama asingelikuwa wewe, sio kwa nguvu zetu, lakini kwa Mungu, kwa mkono wa Mungu, kwa upendo wake tuko jinsi ambavyo tuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When we worship, we demonstrate that extra love with our Maker. We actualize the love, our love to our God. Kwa hivyo kumwabudu Mungu ni kuwa pia na upendo wa ajabu na Mungu wetu. You cannot worship somebody whom you don't love. Ni lazima umpende ndiposa utamwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima utampenda ndiposa utafanya nini? Utamwabudu. Na upendo wa Mungu ni wa ajabu. Mtu ambaye anapenda Mungu ni mtu ambaye atajitoa kila mara kwa sababu ya kazi ya Mungu. Atajitoa kutembea na watu wa Mungu. Atajitoa kwa sababu ya neno la Mungu. Kila wakati kuna kiu ya neno la Mungu kwa sababu anampenda. Atatumika. Sasa kumpenda ama kumheshimu Mungu ni kuishi kulingana na maagizo yake. Kile ambacho anasema kwamba mwanadamu usitende, basi usitende. Yaani ndiposa mwanadamu amheshimu Mungu inamaanisha kwamba umefika kiwango cha kuchukia dhambi. Mtu yeyote ambaye hajachukia dhambi haiwezekani ikawa kwamba anamheshimu Mungu. Ni lazima utatangulia kuchukia dhambi ndiposa utamheshimu Mungu. Ni lazima uwe na tamaa katika moyo wako, tamaa ya kumheshimu Mungu, tamaa ya kumwabudu, tamaa ya kumpenda, tamaa ya kutembea na yeye. When we worship our God, We surrender our lives to God. When we surrender our lives to God, it means that now God is in control of our lives. Kwamba ni Mungu sasa ambaye anaelekeza maisha yetu, kwa maana sisi tumejiachilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumejiachilia kwa Mungu. Sasa yeye hatuendeshe. Wapendwa, hata sisi lazima tufike hiyo level kwamba tumeshindwa. Ukubali kwamba umeshindwa na maisha yako. Now you surrender your life to God. Waambie Mungu kwamba kule ambapo nimefika mimi nimeshindwa. Zamani za kale Mungu aliongea na manabii kwa njia tofauti, lakini leo hii kwa kipindi ambacho tunaishi, Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake, ili akatuonye kwa hilo neno, ili akatuhimize kwa hilo neno, ili akaturekebishe kwa hilo neno, akatukemee kwa hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So it requires your personal revelation of the word of God. Wapendwa, Mungu anazungumza na sisi kupitia neno lake. You cannot love and worship your God truly if you cannot read the word of God. Kuabudu Mungu kunahusisha kuondoa hivyo vitu vyote katika mioyo yetu ili tukamwabudu Mungu na mioyo ambayo ni wazi. Tunafaa tuondoe maswali, uoga. Sasa nikitoa hii nitabaki na nini? We, Mungu atakupa. Na hata kama Mungu atakupa mzigo wa kutoa ama kufanya hicho kitu peke yako kwa niaba ya watu wengine, fanya na waachie Mungu. Wacha kwenda na watu, endanga peke yako, peke yako. Fanya vitu personally, kwa sababu ni Mungu na wewe mwenyewe. Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa watu, ni Mungu wa mtu. Mfanye awe Mungu wako, sio Mungu wa wadada ambao unaombanga nao. We unaabudu Mungu wako peke yako. 2 Samuel 12:20. Biblia ya Kizungu inasema, then David got up from the ground after he had washed, put on lotions and changed his clothes. He went into the house of the Lord, washed. Then he went to his own house, and at his request they served him food and he ate. Kuna kitu ambacho kilisababisha Daudi kumwabudu Mungu akiwa amelala chini, na hakikosi kuwa kitu cha uchungu. Kuna kitu ambacho alikuwa analilia. So we must worship God in the face of pain and loss. Na Biblia inasema kwamba kwa kuitisha kwake, kwa request yake, kwa ombi lake akapewa chakula. Kumaanisha kwamba wakati ambapo alikuwa anaabudu, kulikuwa na kipindi ambacho Daudi hakula kwa sababu ya kumlilia Mungu, kumwabudu Mungu. And lastly, worship is celebrating God of what he has done. Ni kusherekea Mungu kile ambacho amefanya. Kusherekea Mungu sio kuomba, kusherekea Mungu kwa kile ambacho amefanya. A good worshipper is a worshipper who will worship God even in the times of trial, even in the times of pain. You worship God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
siku ina ya leo nisaidie toka moyoni mwangu,
siku ya leo nisaidie toka moyoni mwangu,
niumbie tamaa ya kukuabudu wewe,
niumbie tamaa ya kuabudu kwa maana peke yako Ndio unayestahili kuabudiwa.
kwa maana peke yako ndiyo unayestahili kuabudiwa. Nisaidie Mfalme kukuabudu kila wakati, kukupenda wewe, kukutumikia, kukuheshimu katika maisha yangu.
Nisaidie Mfalme kukuabudu kila wakati, kukupenda wewe, kukutumikia, kukuheshimu katika maisha yangu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.